Kutofanya usajili wote na kuambia wa Tanzania ni kuacha kwanza wale wamalize taarabu.
Kuhusiana na swala la usajili wa wachezaji, na tukifahamu kabisa kwamba Simba Sport Club mwendo wao wa usajili unaenda kwa kunyatanyata. Kuna nini ndani yake? Tunataka tuzungumze na semaji la Simba Sport Club atuambie safari yao bona ina kama inakatisha matumaini. Vipi lakini semaji la Simba?
Na mambo fresh ndugu yangu bwana, karibu sana.
Uko poa?
Niko fresh kabisa.
Bwana, tumekujia bwana wewe kama semaji, tunataka kufahamu hasa kinachoendelea ndani ya Simba Sport kuhusiana na swala la usajili.
Sisi viongozi wetu wametumia hekima na busara pamoja na kiufundi zaidi kwenye engo ya kwenye usajili.
Ndio.
Nikiongea hivyo namaanisha hivi kwamba viongozi kwa sababu wameona upande wa pili kila siku wanatambulisha mchezaji. Kila siku sio nani tumemchukua. Naona jana tena nimeona kuna kocha nao amemchukua, si kocha asiyecheka. Sio unaelewa eh? Yule kocha huwa achekagi yule.
Ndio.
Wamemchukua eti. Kwa wanatengeneza ile namna ya sisi tupate pressure. Na baadhi hata mashabiki wa Simba wanaanza kuingiwa na ile jazba, kwa nini wanatambulisha? Lakini kiukweli sisi viongozi wetu wanatumia utaalamu. Sababu Fadlu anasema mimi namtaka mtu fulani.
Ndio.
Mimi namtaka mtu fulani, nataka mtu fulani. Simtaki huyu. Na wachezaji wote waliotoka, Fadlu ndio ilikuwa pendekezo lake ili waje wachezaji wengine. Kwa hiyo kinachotokea sasa hivi Simba kutofanya usajili wote na kuambia wa Tanzania ni kuacha kwanza wale wamalize taarabu.
Ndio.
Wakishamaliza taarabu sasa, alafu sisi tunaanza kushusha mashine sasa.
Kwa hiyo kunaambia kwamba Yanga wanafanya taarabu.
Hey, nyuma mwiko anafanya taarabu. Zile za kwa sababu taarabu maana yake hivi na kusema wewe angalia, na nasema hii nguo yako, lakini nguo yako hii ni ya kwangu. Yaani nimekozima nguo, lakini nguo ni ya kwangu, naipiga kama taarabu hii kusudi unirudishie nguo yangu. Kwa hiyo tutokea wale, kwa mfano Mudathiri. Mudathiri sisi Simba hatukumtaka. Simba hakutaka, yani Simba hakumtaka Mudathiri. Hakuwepo katika engo yoyote ya kumtaka Mudathiri. Hakuna tamanio lolote ya kumtaka Mudathiri. Lakini wale sasa wakamweka juu, wanamtaka huyu, mbona wanamtaka huyu? Sasa sinajuza sisi tunamtaka vipi sasa? Tunaangalia mbona sasa wameshindwa. Yaani kwa hiyo Yanga wanateza namna kwamba Simba wameshindwa kumchukua mchezaji fulani. Ndio kinachotokea sasa hivi. Kwa hiyo ile kitu Yanga wanatakiwa wa relax, wafanye usajili wao wanavyojua wao wenyewe. Kama kuna wachezaji ambao wanaongeza mikataba, waongeze mikataba kwa wao wenyewe. Sisi mbona sisi hivi chunguza, Simba haifanyi comparison yoyote kwamba huyu mchezaji walikuwa wanamtaka Yanga, tunakaa tu kimya tunafanya mambo, ila wao ndo wanahangaika.
Lakini wanasema kwamba wameifumua Simba.
Ogopa sana.
Wameifumua Simba maana wachezaji tegemezi wale wa Simba wamechukuliwa wameenda upande wa pili. Wewe unazungumziaje?
Kila mchezaji ana uhuru. Mfano labda pengine mchezaji amemaliza mkataba wake Simba kwa mfano, alafu amepata offer labda pengine kwenda Yanga. Tutaangalia kama offer, sababu mkataba ushaisha, iko free. Kwa hiyo hiyo yote kwamba tumewanyang'anya, watunyang'anye Mpanzu ambaye yuko ndani ya mkataba. Hapo sasa tunasema kweli mtunyang'anya. Lakini timu tumemaliza mkataba afu kwa sababu kuna wachezaji ambao wa Yanga wanamaliza mkataba wanasumbua Simba. Mwandishi uko wapi? Nyavuni uko wapi? Kuna wachezaji wa nyuma mwiko wako Yanga, eti yako wachezaji wa Yanga wako kule timu yao. Wanaomba nafasi kuja Simba. Haya, nimeweza mkataba sasa, mkataba umeisha, naweza nikaja huko, niko free, niko free. Basi. Kwa hiyo sasa nyuma mwiko waanze kuambia wachezaji wao kwamba hivi, acheni kusumbua Simba. Yaani sisi tuvuka kimo kama sisi labda pengine viongozi wametumia akili. Viongozi wanatumia hekima na busara kujua tumchukue mchezaji gani hivi. Kuna watu wanafanya scouting sasa ya wachezaji.
Ndio.
Wapo ambao tayari kuna wachezaji wengine wako Tabora wanapitia njia Igunga hii chapo wanamalizia wanakuja, wako tayari na mabega wanakuja nayo.
Ndio.
Kuna wachezaji wako Mauritania. Hao Yanga hawajui.
Ndio.
Hao Yanga hawajui wanakuja. Kwa hiyo sasa sisi tunafanya kwa action. Hatufanyi wewe ukichunguza kama nani walipomtoa nani huyu mchezaji mchezaji mpya huyu Conte. Makelele alikuwa ni mengi sana. Oh, Simba kwa anamtaka Conte. Makelele ni mengi. Lakini Simba hatukuwahi kumwaza huyo mchezaji. Simba hakuwahi kumwaza mchezaji. Sisi tunafikiria Kante.
Niko mnafikiria?
Sio Kante, sio Conte.
Semaje?
Sisi Sisi tunamwaza Kante baba, sio Conte. Kwa hiyo sasa waliiba ile faili walikosea majina mwishoni.
Katika uandishi.
Kwa hiyo viongozi sisi wanatumia akili nyingi sana kwa ajili kutambulisha mchezaji au kumchukua mchezaji kumleta kwenye klabu. Kunahitajika kwanza taaluma nzuri, kwa sababu lazima afuatiliwe mchezaji, tuone je, hili ni galasa lazima. Kwa hiyo wale wanachokifanya kwamba Simba Yanga mchezaji hapa pengine Mudathiri, huyo kanamtaka huyo. Haya, wakatunga picha nyingine Pacome. Pacome wanamtaka Pacome, ila tukuwahi kumwaza Kapome, sio Kapome, hatuwahi kumwaza Kapome, Pacome, yes. Pacome tu hakuwahi kuwaziwa na Simba, lakini wao wenyewe wametengeneza hiyo taarifa kwanza kwamba tunamtaka Pacome, lakini sio cha kweli. Yes.
Kati ya wachezaji ambao mashabiki wa Simba Sport Club walimpiga machupa, yani na kumdharau baada ya mechi yao hilo aliyocheza na kuonesha kiwango kikubwa, lakini Simba Sport Club mmeamua sasa kuingia na kumalizana naye. Hiyo hili swala unalizungumzaje na mmeona nini kwake?
Uwezo tu, ana uwezo mzuri. Kuna mchezaji kutoka Singida hapo. Inasemekana anachukuliwa.
Inasemekana.
Inasemekana anachukuliwa.
Wewe semaji unazungumziaje sasa?
Yeah, mtu ambaye anaonyesha faili anaonyesha hivi. Ananifi hivi. Lakini hapana, anaziba.
Analificha.
Anaivi. Kwa hiyo kuna mchezaji kwa Singida anakuja.
Nini?
Amemaliza mkataba naye. Hatumpoli. Sisi hatupoli wachezaji. Sisi tunaangalia mkataba umemaliza, niko free, niko free, tunakuangalia kocha vipi, unamuonaje huyu, unaridhishwa naye? Unaridhishwa naye. Lakini tamanio kubwa sana la wanasimba, kubwa sana ni kumpata Fei Toto. Yaani hilo ni tamanio la watu wengi, mimi ni wa kwanza.
Feitoto.
Fei Toto mimi natamani aje Simba. Fei Toto, yule mchezaji yule da, ingawa ni mchezaji wa timu nyingine, lakini tamanio kubwa la Simba kumpata Fei.
Lakini unaona katika faili lake vipi, alija kufikia mikononi au bado linaenda upande wa pili?
Naweza kusema kwamba aliyekuwa wao atakuwa wetu, na wetu hawezi kuwa wao.
Lakini kumbuka hamna desturi ya kuuziana wachezaji. Hii ikoje?
Asi mkataba ukisha si fresh, ni biashara. Biashara kama Kibu anavyofanya sasa hivi. Kibu yuko Marekani sasa hivi.
Ndio.
Timu ya taifa tutamuita tumuone. Anaangalia maslahi yake yeye mwenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo ni sehemu tu ya mchezaji mwenyewe kutaka maslahi yake, kuangalia je, hapa mimi nikienda kwa timu fulani na fit vizuri hivyo. Mambo ya maslahi.
Ndio.
Kwa hiyo tamanio kubwa sana la Simba Faisal. Alafu naweza nizungumze na baadhi ya mashabiki wa timu ya Simba. Tusiwape pressure viongozi.
Ndio.
Nimeona jana kwenye interview moja watu walikusanyana wakafanya interview kwa viongozi wa Simba. Yaani unapokuwa hata dini inasema kwamba mtatawaliwa na viongozi. Dini yenyewe inasema. Hasa ukianza kumshauri kiongozi fulani akosea, kiongozi fulani, hiyo si nzuri. Kwa hiyo waache viongozi wafanye kazi yao.
Ndio.
Wameitisha press juzi, nimeangalia kwenye nani, nimeangalia ni jana, yes. Press, yule fanya toke yule. No, waacheni wale wafanye kazi. Nyinyi semeni bwana, sisi tunataka msajili. Rais tuletee mchezaji mzuri. Lakini mashabiki wa Simba tusiungane kujenga taharuki mtandaoni, tuanze kuchafua baadhi ya viongozi. Hii sio sawa. Yaani hata dini inakataza. Kwa hiyo sisi tushabiki timu ya Simba, kama kuna madhaifu tuwasilishe. Lakini kuitana press kwanza kuwashutumu viongozi maneno ya kejeli sio kauli nzuri. Hao sio wazalendo.
Vipi safari ya usajili? Maana safari ya usajili inasemekana kwamba mwendo wenu ni mdogo. Bosi tunasema bosi kubwa ambao ni Mo Dewji anazungumzia swala la kwanza kabla yote hela yake kwanza ingie katika nani ya deni. Tunaweza kuzungumzia vipi swala unalizungumziaje? Na ndio maana hajatia mpunga mzito sana katika swala la usajili. Wewe kwako ikoje?
Yaani anazungumzia deni la, anataka deni arudishiwe hela.
Hela yake aliyotoa ile ingie kwenye nani, kwenye deni la kama mwekezaji.
Sasa unajua mwekezaji naye ni mfanyabiashara.
Ndio.
Alafu Mo yeye naturally anaipenda Simba. Yaani hata kabla hajakuwa rais alikuwa anaipenda Simba. Mimi nilipata bahati ya kukutana na watu tofauti tofauti wananiambia Mo anaipenda Simba. Kwa hiyo hii sometimes vitu anavyofanya ni unaona kabisa huyu baba huyu ana moyo.
Mapenzi ya Simba.
Kwa hiyo issue hata bilioni 70, hiyo bilioni 87 labda pengine ametoa, labda pengine kwenye orodha kweli anatoa kile kweli hichi kiasi cha pesa anakitoa. Lakini sio kwamba eti ninawadai. Yeye amesema mimi natoa pesa ili waone kwamba anafanya kazi.
Hata anaweza yeye asisafiri kwenda kuchukua wachezaji, lakini wasaidizi wake anawatuma wafanye kazi. Kwa hiyo sasa Tanzania tumeng'ang'ana kwenye ametoa hiyo alivyoongea hivyo kama anadai au hamna, yule ametoa orodha kwamba mimi nafanya majukumu haya na haya. Sasa wabongo wameinukuu kwamba Mo amesema bilioni 87 hii si nini, maana arudishiwe au hamna. Yeye amezungumza kwa sasa Mheshimiwa Rais anatoa habari ripoti. Kuna 1 2 3. Ndio akatoa ripoti zake. Sasa wabongo wanaanza kuinukuu ile vibaya kauli ya Mo, wanaona kama ana. Kwa hiyo bwana, kauli ya Mo ya kusema bilioni 87 yeye ametoa, anaitwa reporting yake. Reporting yake ametoa kwa watu tofauti tofauti, mashabiki wa Simba hivi na hivi. Kwa hiyo watu wameinukuu hili kama si, yani anaonyesha kwamba kama sasa tuna yani hivyo, yani kwamba no, yeye ametoa reporting zake, afu baada hapo akasema viongozi tuko makini na timu yetu basi. Ila Watanzania ndio wameigeuze kama kusema kama naidai. No,
Lakini inasemekana kwamba mara nyingi amekuwa akitoa gharama au bajeti ambayo yeye amekuwa ameitumia, lakini azungumzii swala ambalo amepokea nini au hasara yake ni nini. Hii imekuwa ikileta sana wasiwasi kwa mashabiki wa Simba. Mbona anatuletea matumizi lakini mapato na hasara hazionekani? Hii ikoje kwako wewe?
iko hivi. Yani hapo ndo tunaonekana sisi ni wajinga, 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 wajinga. Mtu ashasema mimi labda kwa mwaka nitatoa bilioni 7. Si ndio eh? Nyinyi mkakubali. Umeona? Sasa nyinyi mnapata nguvu gani kutaka kujua kwamba eti tunataka tujue unapata faida gani? Wewe ni kama nani wewe uulize? Yaani vitu vingine yani logically kwa kawaida tu. Tumekubaliana na hapa shilingi milioni 5 kwa kila mwaka. Nini? Nikisema unapata nini wewe uje uzibe. Kwa hiyo yeye rais amesema ninatoa shilingi pesa, siwezi hata mimi nisingesema napata shilingi ngapi. Hiyo ni kauli ya kufanya biashara yoyote kaka. Yani eti mimi niseme bwana natoa shilingi milioni 200. Alafu hii faida yangu milioni 700. Hii faida je nafanya? Je napataje? Napata hivi, nafanya hivi, wabongo wanataka hivi sasa. Nataka hivi, hapa sasa hivi tumboni kiuza vitumbua hivi, nafanya hivi, lakini yule ni mfanya biashara hawezi kukuambia napata faida wapi. Hawezi. Yule kama rais anafanya majukumu yake ambayo aliwaahidi mashabiki. Atatoa bilioni 7. Anatoa kweli bilioni 7. Mkisema mwanzo kwamba sisi tuanze kuchanganua tujue unapata kiasi gani, mnamkosea kwanza yeye mwenyewe. Mnamkosea. Hiyo mambo ya kujua kwamba tujue naye ananufanya kitu gani, fanya wewe. Toa bilioni 7 hapo. Familia nzima iko hoi pale. Lakini hiyo kusema kwamba kwa nini ananufaika na nini, yeye kama rais, yeye kama mwekezaji mkubwa, hiyo ni siri yake mwenyewe. Kama anapata hasara mumcheke. Mbona anapata hasara hapa?